This is BMTV online channel.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo Tanga moja kwa moja, na huku tulikuja kufanya interview na baadhi ya wachezaji pamoja na mashabiki wa timu mbalimbali wa soka hapa nchini. Na leo tumefika nyumbani kwa kina Rakimu au Dogo Kagere, na hapa tumekutana na mama yake na yeye mwenyewe. Jina langu ni Salum Kawarata, tuwasikilize kwanza anasemaje. Mama, habari yako?
Salama za kwako.
Salama kabisa, kwema.
Karibu kwema.
Asante. Rakimu, mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Eh.
Mama, tukianza na wewe, tunafahamu kwanza wewe ni shabiki wa Yanga na mwanao ni Simba. Kwanza ilikuwaje kwanza wewe kwanza kushabikia soka mpaka ukaingia kwenye soka?
Okay, mimi naweza kusema kwamba simshangai sana Rakimu kwa sababu wakati hata niko chuo nilikuwa ni katibu wa michezo na starehe. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nashangilia sana timu yangu ya mpira miguu. Tulikuwa hatuna timu ya netball, lakini nilikuwa na participate sana kwenye timu ya miguu kiasi cha kupanga mpaka timu. Kwa hiyo timu yangu ilipokuwa ikienda ni lazima na mimi niwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifahamu, ule ushabiki na ujua. Na ilikuwa ukinikuta ninashabikia, wewe mwenyewe unaweza ukacheka yani. Unaona? Kwa hiyo nilianza kushangilia toka kipindi hicho, ninashangilia timu lakini ilikuwa ni ya chuo. Kuhusu kushangilia Yanga nadhani nilikuwa tu addicted kwa sababu baba wakati tunakuwa babangu alikuwa anashangilia Yanga. Kwa ile baba anashangilia Yanga, ngoja na mimi nishangilie Yanga, umeona? Kwa hiyo tumekuwa hivyo, kama vile ambavyo unaambukizwa dini ndivyo ambavyo ulikuwa unaambukizwa hiyo yani timu, kushangilia timu ya Yanga na Simba. Lakini imekuwa ngumu kumwambukiza Rakimu kwa sababu Rakimu alianza kusema anashangilia Simba, lakini baadaye tukawa tunamsema maana kakake pia anashangilia Yanga. Kwa hiyo nyumba nzima, babu, bibi, wote tunashangilia Yanga. Kwa hiyo ikabidi nimwambie siku, nikamwambia Rakimu, wewe unashangiliaje Yanga peke yako? Shangilia Simba bwana, tukawa tunamsema sema. Kweli akasema basi poa, mimi nashangilia na nyinyi. Kweli akawa anashangilia, lakini ikapita kama mechi mbili tatu. Siku moja niliko chumbani nimekaa. Akanifuata Rakimu. Akaniambia mama, sikiliza nikwambie. Nikamwambia unasemaje? Akasema mimi unajua mnanilazimisha kushangilia Yanga, ila Yanga mimi siipendi. Unaona? Nikamwambia uipendi? Akasema yeye, yani
Ulijisikiaje baada ya kuambia hivyo sasa?
ni kwanza nilicheka. Unaona, nikamwambia uipendi kivipi? Akasema hata ikifunga kitu ambacho nakipenda, hata kikifunga unashangilia, lakini mimi si, I don't feel, yani sisikii ile raha ya kufungwa. Nikamwambia fine, unapenda timu gani wewe kama wewe? Akasema mimi napenda Simba mama. Nikamwambia fine, shangilia Simba. Basi ikawa hivyo, kwa sababu naheshimu uhuru wa watoto pia na maamuzi ya mtoto. Huwezi kumlazimisha mtoto afanye kitu ambacho wewe kwa sababu tu unakipenda, labda kama kile kitu ni kibaya, lakini kwa hili sikuona tatizo.
Sasa kwako wewe mama, ulijikuta vipi mpaka ukaanza kuishabikia Yanga? Kipi kilichokupendezesha kwa Yanga? Kwa nini Yanga?
Yaani mimi ninachoweza kukueleza ni kwamba dini unaambukizwa, si ndio? Unaambiwa kwamba dini yako ni Uislamu. Kwa hiyo hata kama ningekuwa nikaambiwa dini yako ni Ukristo, lazima ningeipenda Ukristo, umenielewa? Sasa hata wakati mimi nakuwa, mimi sikuwa na mapenzi ya Yanga kama ilivyo kwa Rakimu. Rakimu imekuja automatically, yani from his heart, umenielewa? Lakini mimi nimeanza kwa ajili ya kuwa addicted kutoka kwa mzee, umenielewa? Kwa hiyo nimejikuta naipenda ni Yanga, yani ni Yanga kwamba ni ile ni Yanga na mimi ni Yanga, ni Yanga, basi nimekuwa na mimi ni Yanga. Na kitu kisha kikubali kwenye moyo wako kwamba mimi ni Yanga, basi kinaenda hivyo hivyo ni Yanga, umenielewa? Lakini kwa huyu ni tofauti sasa. Yeye anadhani ameipenda mwenyewe, yani ile kwa sababu zake yeye binafsi, yes.
Nafahamu mzee alikuwa Yanga, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo Yanga alikuwa akija kucheza Tanga alikuwa anaenda. Vipi na wewe alikuwa anakuchukua?
No, hapana.
Hukuwahi kwenda kuangalia?
Hapana, sikuwa. Yaani naweza kukiri kwamba mimi kwenda kwenye viwanja vya mpira, okay, mimi ni mshabiki, nilikuwa ni mshabiki, naweza nikashangilia, nikaangalia nyumbani, nikafanyaje, lakini silikuwa sijawahi kwenda kiwanja chochote cha taifa, yani chochote cha mpira miguu kwenda zaidi ya hivyo vya chuoni. Lakini hivi vya sijui Simba, sijui Yanga, sijui nini, no. Nadhani aliyeweza kunipeleka mpaka viwanjani humo ni Rakimu.
Unajivunia kuwa na Rakimu.
Yeah, najivunia, I'm proud of him.
Sasa mechi gani ambayo unaikumbuka ya Yanga kwako wewe hautaisahau?
Mechi zote alizocheza na Simba, obviously, yani waga sizisahau. Yeah.
Na zile za wakifungwa Yanga unakuwaje?
Ni sehemu ya mchezo. Mimi naweza kusema ni mshabiki, lakini sio mshabiki wa kuumia kiasi hicho. Yani nisikudanganye. Kweli labda nimekuwa, unaona, kwa hiyo nachukulia kufungwa poa, yani hivyo nitaumia tu kwa wale kitaniana hivyo, yani nitaumia, lakini sio kiasi cha kukosa chakula au kukosa right nilie nifanye, sio hela bwana.
Hujawahi kulia kwa sababu ya Yanga?
No, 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 never ever.
Kadi ya wanachama ya Yanga wala hujafikiria?
Wala sina.
Lakini tumeshuhudia msimu huu umeanza, Yanga ilianza na wachezaji wapya, ilisajili wachezaji wapya. Baada ya miezi kadhaa kupita kwenye dirisha dogo la usajili mwezi Januari, wengine wakaondoka. Kina Issa Bigirimana wakaondoka, wakasajiliwa wengine kina Morrison. Sasa unazungumziaje usajili huu uliofanywa na Yanga?
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye uongozi yaani inabidi uamini viongozi wako kwanza. Unaelewa, kwa sababu nadhani wao pia wanaipendea, wanaitakia Yanga mazuri, umeona. Kwa hiyo wakati mwingine washabiki tunakuwa na maneno mengi, sawa, ambayo ni yanaweza ka pressure either wachezaji au yaka pressure hata viongozi. Wanaweza kufanya maamuzi ya ajabu kwa sababu ya kutusikiliza sisi. Sisi tuko nje, sawa, na sisi ni wachezaji lakini tuko nje. Na ukiwasikiza washabiki, mimi nimepanga timu za mpira. Wakati mwingine unaweza ukavurunda kabisa yani kwa sababu ya kusikiza maneno ya washabiki. So sometimes unatakiwa uwe na msimamo. Yani
Lakini kuna wengine, mashabiki wengine wanaenda mbali, wanataka kukupiga kabisa.
no, mimi nilikuwa niko tough kidogo, nilosoma nao wananijua kama nilikuwa ni mtu aina gani, unaelewa. Lakini wakati mwingine ukiwa kiongozi ni lazima uwe na msimamo, vinginevyo utayumba tu. Yaani ukisikiza mashabiki utayumba. Unajua hata ukikaa nje ya mpira unaona kile wanachokifanya ni rahisi sana wale wachezaji. Hata ukiangalia wanacheza ndani ule. Yaani wewe unahisi yule angekazana pale, angepita pale, angepita. Wewe unasema kwa sababu uko nje, lakini asikudanganye mtu, ule uwanja ni mkubwa sana. Umeelewa? Na unapokuwa mule ndani anajituma. Na mimi naamini kwamba mtu akiwa kwenye timu fulani, sidhani kama naye anapenda afungwe au afanye. Kwa hiyo anajikuta anajituma jinsi anavyoweza. So mimi saa nyingine napenda kwamba tuwasupport, wakifungwa ni wetu, yani wakifunga ni wa kwetu. Yes.
Shishimbi anataka mshahara wa milioni 18 kwa mwezi na ada ya usajili milioni 150. Aondoke abaki?
Inategemea kwa sababu kila mtu, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Unajua? Hata mimi nikienda kubadilishwa kazi, kama naenda kufanya kazi, nafanya kazi kwa maslahi. Shishimbi ameacha familia yake, amekuja kutafuta.
Je, kama wewe shabiki wa Yanga kweli, kwa hiyo iko kitu anachokihitaji, ni haki yake nyinyi kumpa?
Ni mchezaji mzuri. Ndicho nachoweza kusema, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo waangalie na wao.
Wewe kama wewe unataka abaki aondoke?
Habaki.
Morrison kaongeza miaka miwili, tutarajie nini sasa?
Mazuri zaidi.
Kutembea juu ya mpira, mambo ya snake ball.
Yeah, ni madoido tu, lakini mpira si unauona? Kwani yeye unaona kuuteba kwenye mpira, kwani hafungi?
Tangu kutoa kwa Morrison Yanga, Rakimu amekuwa katika hali gani?
Lakini ni defender, yani yeye bwana, hata kama mchezaji anamkubali wa Yanga, hawezi kukubali kwa sababu tayari ana ile yani ile kwamba Yanga haipendi, umeelewa? Lakini sio kwamba hawakubali wachezaji wote, anawakubali wengine wengine, sema tu anaji
Kama nani anamkubali?
Obvious, wa kwanza ni Oziba. Anamkubali kwa sababu ni mtu ambaye ametokana, yani ameanza naye Simba. Kwa hiyo Niyonzima yani anamkubali sana na anampenda kwa zeko Simba. Huu wa wengine wengine si nani nampenda mwingine Yanga? Really?
No anybody.
Why? Kwa sababu mimi ninachoamini leo kila siku huwa namwambia naambia kwamba ushabiki sio uadui. Sawa? Na wale wachezaji wako kazini, wao unachoichukia ni neno Yanga, timu ya Yanga, sawa? Kama mimi ambavyo naweza kusema na siipendi Simba, umeelewa? Lakini it doesn't mean kwamba siwapendi wachezaji wa Simba kwa sababu nao ni binadamu, umeelewa? Au siwapendi wachezaji wa Yanga, huo utakuwa ni unafiki kwa sababu kesho huyo mchezaji wa Simba akitoka Yanga nitamshangilia akiwa Yanga.
Lakini kuna wachezaji wewe wa Simba unawakubali.
Yes.
Kama
Na my brother Kagere namkubali sana.
yeah.
Namkubali wengi, Chama namkubali. Na mi wengi kwa sababu imekuwa nikiwajua inawezekana wachezaji wa Simba sana kuliko wa Yanga sana, kwa sababu kama Kagere amekuwa karibu sana na mtoto, umeelewa? Kwa hiyo yes, yani he is like a brother to me, umeelewa?
Simu anampigia. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kusema kwamba hata kama Simba ikishinda namuombea ashinde kwa sababu afunge, kwa sababu yani
Hata akicheza na Yanga.
afunge hata moja, sisi tufunge mawili, yani itakuwa sio mbaya kwa sababu he is like a brother, umeona? Alafu ni kitu ambacho kinamfanya mtoto wangu afurahi, na yani hamna mzazi ambaye hapendi mtoto wake afurahi, yani huo ni ukweli. Na ndio maana hata sasa hivi ikiwa anacheza Yanga najitahidi sana niwepo nyumbani kwa sababu Rakimu anapata challenge kubwa sana. 90% ya watoto wa mtaani wote ni Yanga. Yani asilimia chache sana, na watoto wengi mimi wanaangalia mpira hapa nyumbani kwangu, umenielewa? Kwa hiyo hata kaka yake ni Yanga damu, umenielewa? Sasa ukisema wakifunga Yanga hapa Au akishindwa, yani anapata wakati mgumu. Kwa hiyo najitahidi sana niwe chumbani.
Anatafuta kona, anajificha kwenye kona.
Yeah, anakwepa panapambana. Ila sasa ile pambana yao wakimshindwa wao kwa sababu ni wakubwa, wanatumia mabavu, umenielewa? Kwa hiyo najaribu kuwa karibu, yani nasikilizia huko, yani wasio kamgusa mwanao. Yes.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyo ndo Mama Rakimu amezungumza naye kuhusu mapenzi yake kwa Yanga, mwanaye Rakim. Na sasa hivi tunaenda kwa Rakim. Rakim, kwa nini soka na sio mchezo mwingine?
Naam. Soka mimi nimetokea kulipenda tu mpira wa miguu. Of course hadi mimi ninacheza mpira. Kuna kiwanja chetu hapo ninaenda, lakini kwa sababu ya hii corona sasa hivi siendi.
Namba ngapi wewe unacheza?
Mimi kama ninacheza namba 10.
Namba 10.
Yes.
Kagere.
Yeah.
Na nafahamu unasoma. Kwa nini masomo yako na mapenzi yako ya mpira una handle vipi hapa?
Kwanza nianze na kusoma. Kusoma yani inaelimisha sana. Hata nikija kuwa mkubwa ninajua nimeshasoma na yani ninafahamu mambo mengi sana.
Na shuleni wao wanakuchukuliaje?
Shuleni wananichukulia kawaida tu, kawaida. Na mimi pia ninachukulia kawaida.
Tunafahamu mtu akishaanza kuwa maarufu kuna baadhi fulani ya favor anazipata. Sasa kwenu nyinyi shuleni zile bakora azabu azabu kidogo zimepungua au ndo kwanza zinaongezeka?
Ndo kwanza zaongezeka.
Kwa nini?
Watu wanapiga makelele sana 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 darasani kwetu, yani hamna madarasa mengine yote ambayo hapigi makelele like darasa letu la pili, lakini mimi wananisingizia na nachapa.
Darasani kwenu
Mimi najikaza.
unasingiziwa au kweli?
Nasingiziwa.
Maana mama hapa amesema kwa unapambanaga.
Na kuna watu wengine wanavurugu jamani huko shule.
Kama rafiki yako gani anavurugu sana?
Hairat. Nani huyu Safe? Nani huyu aitwa nani huyu? Leonard. Hao tu
Wanavurugu sana.
wanavurugu sana.
Rakim, wewe ni shabiki wa Simba au shabiki wa Kagere?
Mimi naweza nikasema shabiki wa Simba Sport Club na wa Kagere wote wote, yani naipenda Simba moyoni mwangu.
Lakini Kagere akiondoka Simba,
Akiondoka Simba akienda timu yoyote nitamshabikia yeye kwenye hiyo timu aliyoienda. Lakini mimi bado mapenzi yangu atakuwa Simba Sport Club, lakini bado wana kikosi kipana.
kwa hiyo hata siku akienda Yanga mfano, utamshabikia yeye hata na utatamani aifunge Simba?
Nitamshabikia yeye tu basi, hata ikifunga Simba, lakini najua bado nitamshabikia, yupo moyoni wangu.
Utafurahi pale atapokuwa anaifunga Simba kwa sababu unamshabikia.
Ni furahi. Sitafurahi kwa sababu kaifunga timu yangu. Yaani sitofurahi, lakini bado nampenda. Bado nitakuwa nampenda.
Na kwa nini imekuwa kwa Kagere wakati Simba tunafahamu na wachezaji wengi wenye uwezo pia, kina Aishi Manula wapo, kina Shabalala. Kwa nini Kagere na sio John Bocco au Emmanuel Okwi alikuwepo msimu uliopita?
Mi nataka niseme tu wote wanacheza vizuri. Wote wanacheza vizuri, lakini mimi nimetokea tu kumpenda Meddie Kagere.
Kwa nini? Kipi kilichokushawishi mpaka kumpenda Kagere ukasema mimi MK14 ndo chaguo langu?
Cha kwanza nilimpenda Kagere kwa sababu anafunga magoli mengi, ana assist nyingi na pia anacheza vizuri. Ndio.
Msimu huu ataibuka tena mfungaji bora katika ligi yetu?
I don't know, manake wachezaji wengi sana wa Simba wanacheza vizuri. Kuna mwingine labda anaweza kumpita, I don't know.
Hivi wewe mchezaji gani Simba ambao unatamani msimu ujao pale aondoke? Yaani unaona sasa hivi anakuzingua zingua tu muelewi.
Hamna mchezaji yoyote ninayotaka aondoke. Wote wanacheza vizuri na Wote umeona hata kwenye Simba na Yanga pale walivyokuwa wanacheza vizuri wachezaji wa Simba Sport Club.
Yeah. Mechi gani sasa, ya kwanza ya 2-2 au ya 1-0?
Ndio.
Ya Morrison. Wanasema mechi ya Morrison ile mechi ya pili.
Ile mechi zote zote. Mimi nataka niseme ya kwanza na ya pili wote wote walikuwa wanacheza vizuri sana sana sana.
Lakini ilikuwaje? Maana mechi ya kwanza ile Simba ameongoza goli 2-0, Kagere akifunga goli la kwanza penalty, Deo Kanda akifunga goli la pili. Kipindi cha pili kurudi tu Mapinduzi Balama Kipenseli akabadili ubao pamoja na Mo Banka.
Matokeo, I want to say matokeo yapo matatu. Inawezekana ushindi, kufungwa au draw. Maanake matokeo yapo matatu siku zote, matokeo hayabadiliki.
Wewe ulikuwa kwenye hali gani katika mechi? Maana kipindi cha kwanza ulikuwa na shangwe ilitawala.
Of course, hii mechi ya pili, ya kwanza nilijisikia vizuri kwa sababu timu yangu bado ipo imara.
Ya kwanza kwanza.
Yeah.
Na ile mechi ya kwanza goli la Morrison?
Ila mechi ya kwanza au ya pili, ya kwanza,
Ya kwanza. Ya pili.
ile mechi ya pili of course nilijisikia vibaya kwa sababu hamna mtu mshabiki yoyote anayependa timu yake ifungwe. Kwa hiyo mimi hapa nilijisikia vibaya sana.
Ulilia.
Kulia si kulia, lakini nilijisikia vibaya sana, machozi hayakunitoka.
Lakini machozi yalikutoka.
Ndiyo.
Kwa nini machozi hayakutoka katika mechi ile? Wakati mlikuwa mnasema wenyewe watasema ile sare walipataje? Na wao ndo wakawajibu ile, na nyinyi wale walikuwa wanasema na nyinyi sare mlipataje?
Sare tulipata tu na natumaini mechi ijayo tutafunga Yanga.
Mechi ile mlistahili kufungwa?
Ipi? Ile 2-2.
Ya kwanza, ya pili.
Ya pili 1-0.
Ya.
Tulijua tu tunashinda 2-1. Kwa matokeo
Mlijuaje? Yaani mlijuaje wakati mpira ulikuwa hujachezwa?
tulijua tu, yani tulihisi.
Au na wewe ulikuwa kwenye kamati ya ufundi?
Tulihisi tu kwamba ni 2-1. Lakini matokeo ndo haya yakawa 1-0.
Nafahamu kabla mechi ya Simba na Yanga ya Machi 8 iliyochezwa na Simba kufungwa goli 1, uliweza kuzungumza na Kagere kabla ya mchezo, kabla ya mechi. Na Kagere alisemaje?
Sikuzungumza naye kwa sababu tulikuwa faster sana. Unajua mashabiki wa Yanga walivyokuwa na papara. Kwa hiyo wanakimbia mbio na wananichokoza. Kwa hiyo tulikuwa faster sana.
Yaani kabla ya mechi yenyewe, mara ya mwisho kuzungumza na Kagere kabla ya mechi, alikuambia nini kuelekea mechi ya Yanga?
Hamna, kabla ya kuelekea mechi ya Yanga. Sikuongea na yeye. Lakini pia natumaini nitaongea na yeye siku moja atakapopata nafasi.
Kwa hiyo hata baada ya mechi bado kuzungumza naye?
Sikuzungumza naye kwa sababu alikuwapo huko kama yani anafanya mazoezi, sijui anafanya mazoezi nini.
Na ulikuwa na mpango kumtafuta rafiki yako kabisa?
Yeah.
Rakim, umeonana na Mo, umeshawahi kuonana na Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Simba, pia mwekezaji. Lakini unajua kuonana naye, uliona naye kwa ajili ya mechi tu, hamkupata nafasi ya kukaa kuzungumza, kuongea. Siku ukionana naye sasa, kitu gani utamwambia? Utazungumza naye kipi?
Nitamwambia hivi kwamba Mo Dewji, nakuomba tafadhali usiiache Simba Sport Club, iendelee hivi hivi kuishabikia Simba, lakini hapa usiiache Simba, maana yake Simba ni timu bora sana na tunatumaini kwamba mechi ijayo tutachukua ubingwa. Kwa hiyo wakaliweka ile ugonjwa wa corona ili tusichukue ubingwa.
Nani kaliweka tu?
Kwa nini sasa asiiache Simba? Kwa nini? Unaona nini akiiacha Simba kitatokea?
Sioni kitu akiacha Simba kama kitatokea, bali tu Simba yani tutamisi sana, maana yake alikuwepo wana support team.
Viongozi na makocha na wachezaji pia wanajitahidi sana kujisaidia, yani kupata ushindi, I mean.
Tunafahamu kuwa Mo Dewji aliwahi kuandika baada ya Simba kufanya vibaya pale, kuna siku aliingia kwenye Twitter yake akaandika anajitoa kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa bodi ile ya wakurugenzi wa Simba. Kwako ilikuwaje baada ya kuona ile tangazo lake?
Cha kwanza mimi nataka niseme hilo tangazo sikuliona, sikulisikia pia.
Wala hukusikia? Mama, ni kweli
Hamna, ni muongo. Alisikia tulikwambia Mo anataka ajitoe, ukasema, ukasikitika, ukasema hapana, hawezi kujitoa. So
Sema mimi.
alikuwa mnyonge sana?
Ya, alikuwa mnyonge na alikuwa na wasiwasi kwa sababu tulikuwa tunamwambia sasa tunarudi wote kwenye mabakuli, kama sisi mabakuli na nyie mtakuwa ndoo. Mbona? Kwa hiyo
Wao ndo ndoo, wao ndo ndoo, wao ni mabakuli, wao ni kila kitu. Yes.
yeah, kweli
Tunafahamu kuwa Simba ina msemaji bora na maarufu Dela Boss Haji Manara. Mama, kwanza unamzungumzaje Haji Manara?
ni mtu mwema mimi nadhani, pamoja na ushabiki, lakini ana utu, kwa sababu mimi nimeonana naye uso kwa uso. Alinipokea wakati tulivyoenda Dar es Salaam, na bado hata alipokuja Tanga kucheza na Costa alikuja mpaka nyumbani. Kwa hiyo ukiachilia ushabiki, lakini nadhani ni mtu mwema. Yaani ushabiki ni ushabiki, upo tu, mimi huwaga nasemaga. Lakini kuna pati nyingine ya binadamu, ya ubinadamu. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni binadamu.
Yale maneno yake sasa Haji Manara, mama, yanakuumizaga au anakumaki anaipiga sana Yanga, anaipiga sana Yanga?
Mimi hayaniumizi kwa sababu mimi naona ni sehemu ya utani. Na mpira ni utani. Ndio maana siku zote ninasemaga kwamba ushabiki sio uadui. Hata kwenye page ya mtoto wangu unakuta saa nyingine unasoma comment watu wana attack, unajua mtu ana attack vitu, lakini unashangaa kwa sababu nahisi kwamba mpira unaweza ukaunganisha watu mkawa friends more than wa maadui. Ninachokwambia ni kwamba kwa sababu hata nimekuwa nimepata marafiki wengi mashabiki wa Simba ambao ni wanajiita ni mama zake Rakimu, umenielewa, kuliko hata wa Yanga. Yaani wengi tu wamekuwa ni kama wadogo zangu, wananisalimia, tunasalimiana. Yaani hivyo hata kiasi ambacho hata walivyocheza Yanga na Kosi, wao wenyewe ndio walituma mpaka jezi ya Coastal Union wakamtumia Rakimu huko.
Coastal Union.
Tunamtumia mtoto wetu jezi, unaona, mpeleke kiwanjani, mimi nacheka, umeona. Kwa hiyo mimi nachukulia ushabiki sio uadui kama watu wengine wanavyohisi. Mimi naona ushabiki ni sehemu ya kusocialize, yani ni sehemu ya kufurahia, kubadilishana mawazo. Baadaye mnaweza mkaweka ushabiki pembeni na mkaongea vitu vingine. Sio kwamba katika maisha kila siku mtaongelea mpira, hapana. Kila siku mtaongelea. Alafu kitu kingine ningependa tu kuongelea kwa wale ambao wakati mwingine wana attack, yani kwa mtoto wangu kwamba wakati mwingine anapata maneno makali hasa akija kuhojiwa. Unaona? Ningependa tu niwaambie kwamba Rakimu yuko safe, yuko na wazazi ambao si kwamba tuko after money, kwa sababu mwingine anahisi ukija kuhojiwa labda mtoto unamuuza. No, no, no. To me najua kwamba anapohojiwa Rakimu kuna vitu vingi tunavijenga tofauti na wao wanavyofahamu. Mimi nimeenda shule, ingawa sijaenda shule kivile. Babake pia ameenda shule, babake ni lecturer Sokoine University. Kwa hiyo tunaelewa kuna kitu kinaitwa confidence. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri lazima uwe na confidence. Ukitaka uwe mwalimu lazima uwe na confidence. Yaani kwenye maisha lazima uwe na confidence. Rakimu aliyokuwa anahojiwa mwanzo si Rakimu ambaye unamhoji sasa hivi. Zamani alikuwa na wasiwasi wa kamera, zamani alikuwa na wasiwasi wa kujibu maswali, lakini wewe mwenyewe umeshuhudia, sijamfundisha neno hata moja. Rakimu anajibu mwenyewe maswali, anaelewa mwenyewe. Kwa hiyo hata ile uelewa wake wa akili unakuwa umepanuka kutokana na jinsi ambavyo tunamwachia a socialize na watu. As long as kwamba anapoenda kwenye mpira mimi simwachi peke yake, na kisha nimemkabidhi kwenye mikono salama ya mtu ambaye ninamfahamu, ambaye anaweza hamna lugha za ajabu atakazoziona. Lakini siwezi kumzuia mtoto wangu asiende mpirani kwa sababu ni kitu ambacho kinampa furaha na sijaona ubaya wake. Na katika kucontrol mambo yake ya shule, Rakimu toka apate umaarufu aanze kusoma, nadhani imemsaidia sana Rakimu kuzidi kuperform vizuri. Umeelewa? Kwa sababu kwanza mtu kama Kagere anafuatilia sana matokeo yake. Yaani mara kwa mara anakuambia test zimetoka, nitumie matokeo. Kwa hiyo unamtumia na yeye hapendi kumuudhi yule mtu. Umeelewa? Kwa hiyo anakuambia safari hii nafaulu, mtumie Kagere matokeo yangu. Kwa hiyo inamuinspire, unaona?
Alafu mimi mwenyewe waga namwambia siku zote mtu maarufu lazima uwe na akili, yani usitake umaarufu ukuharibu, umeelewa? Kwa hiyo anajitahidi yani ile kufaulu, yani unaombea maarufu mtu gani, star gani wewe afu huna akili. Kwa hiyo anajitahidi kuperform ili afaulu. Rakimu ana ratiba, kutoka shule ni lazima arudi nyumbani, akirudi nyumbani anafanya kwanza homework. Akimaliza kufanya homework anavaa jezi zake anaenda kiwanjani kucheza mpira. Akitoka uwanjani kucheza mpira anaingia anaoga. Akimaliza kuoga anaandaa sehemu ya madrasa. Kuna walimu wanakuja kufundisha madrasa kwa sababu alikuwa anaweza kutoka shule na akaenda madrasa. Lakini nikaona itamuingilia kwenye michezo kwa sababu anapenda kucheza mpira. Sasa akirudi tu ningemwambia nenda mpirani, nitakuwa namuonea. Umeelewa? Kwa hiyo waga akirudi lazima afanye homework then aende mpirani kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Anaenda mpirani anacheza, akirudi anaoga, lazima asome madrasa. Kwa hiyo sijasahau huku na huku. Soma madrasa, akimaliza kusoma madrasa tutaendelea na ratiba nyingine za nyumbani. Lakini Rakimu yuko kwenye mikono salama, sio kwamba ni wazazi ambaye tunamtumia kupata pesa. Sijawahi kupata pesa kwa kutumia Rakimu, lakini najua hicho anachokifanya kitakuja kumjeletea yeye mafanikio baadaye. Kwa hiyo hatuko kwa ajili ya hela.
Sasa mama na uelewa wa Rakimu masomo kwenye masomo yake tangu kabla hajaanza kuhojiwa kufanya interview kuwa maarufu na sasa hivi alivyokuwa maarufu, ufaulu wake upoje?
Mimi nadhani ufaulu wake ndio umepanda zaidi. Yaani umepanda kwa sababu ana fight sana, yani kuwa prove wrongly wale ambao wanahisi kwamba sasa hivi kwa sababu anajulikana ndio labda atakuwa anacheza au zaidi au ana fail kutokana na umaarufu. Hapana. Yaani sasa hivi ndio anazidi kuimprove kwa sababu anasoma kwa juhudi ili to prove wrongly. Na vile vile mimi naoga namwambia ukifeli sitakuruhusu kwenda mpirani, sitakuruhusu kushangilia, sitakuruhusu kushika simu, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaogopa, anajua hivi nitazuiwa. Kwa hiyo lazima nisome. Yes.
Rakim, kama mwanzo mama alivyosema kuwa mtaani hapa kuna mashabiki watoto, mashabiki sana wengi wa Yanga na wewe ni Simba. Kwako wewe inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri na wale wa Yanga waendelee tu kuishabikia Yanga, lakini mimi bado ni Simba damdam.
Na kaka yako pia ni Yanga, vipi makonzi makonzi yale upate?
Yale makonzi makonzi lazima nipate yale.
Kwa nini sana anakupiga piga makonzi? Yanga ikifungwa au?
Yanga ikifungwa lazima niwafute machozi. Na wananipigaga Yanga, all of them Yanga.
Yeah.
Yes.
Lakini siku Simba ikifungwa?
Simba ikifungwa wananitaniaga tu.
Yeah.
Wananitaniaga hilo, alafu lazima hapa sebleni pa, yani lazima hapa sebleni pawe na vurugu.
Ngumi zitokee.
Hamna ngumi hapa.
Hamna ngumi. Kwako wewe Haji Manara, vitu gani unavipenda kutoka kwa Haji Manara, msemaji wenu Dela Boss, na vitu gani ambavyo huvipendi kutoka kwa Haji Manara?
Hamna kitu nilioacha kukipenda kwa Haji Manara. Haji Manara ni msemaji mzuri sana na anaishabikia Simba vizuri. Anaisupport team kama coach au kama na viongozi wote wote. Yani wanaisupport team. Yani kama kocha, viongozi na wasemaji. Kwa hiyo nasema Haji Manara aendelee kuishabikia Simba.
Na endelee kuwasemea pia.
Yes.
Unatamani Haji Manara awepo muda wote?
Muda wote natamani awepo kwa sababu ni msemaji mzuri sana kwetu.
Yale Instagram amekuwa akiwatania sana Yanga. Wewe unajisikiaje pale anapofanya fanya vile vitu vile yale madogo?
Pale mimi najisikia vizuri na Yanga wana tayari. Kwa sababu Haji Manara mimi ninampenda sana sana sana. Na pia kuna siku tulienda Dar akatukaribisha kwake. Yes. Na akaja pia hadi huku Tanga nyumbani.
Rakim, unatamani wachezaji gani ambao unatamani waje Simba msimu huu?
Na Bakari Nondo Mwamnyeto, Bernard Morrison, Yanga alijidai kiherehere na wakamchukua.
Ukamchukua nani?
Wakamchukua Bernard Morrison.
Wakamuongezea mkataba.
Yeah.
Lakini Shishimbi anazungumzwa zungumzwa kidogo kutoa mitaa Msimbazi.
Ndio, shishi mi ndo ninavyosikia ila kwamba anakuja Simba na Chama anaenda Yanga na Mwamnyeto anakuja Simba.
Chama naenda Yanga?
Yeah. Mimi ndo ninavyosikia, ila siamini, namshauri tu asiende.
Unamshauri asiende. Kwa nini asiende Yanga? Kama akiweka dau kubwa mezani?
Kwa sababu Yanga yani hawatumchezesha vizuri. Yani watamchezesha vibaya, yani mpaka atagoma kusaini mkataba, atarudi Simba.
Ujio wa Shishimbi Simba, kama unavyozungumza wewe na rafiki yako amekwambia, unahisi itakuwaje?
Rafiki yangu mimi nahisi itakuwa vyovyote tu. Vyovyote. Manake wachezaji wapo wengi, asipokuja Shishimbi tunamchukua mchezaji yoyote kama Salim Salimaye. Asipokuja nani basi Chama anabaki, asipokuja nani Mwamnyeto basi Chama anabaki hapa Simba.
Kwa nini unajipa matumaini hayo Chama anabaki hapa Simba?
Najipa matumaini hayo kwa sababu tusiposajili wachezaji kama Mwamnyeto au Shishimbi, yani yoyote, basi Chama anabaki. Watu wawili tu tusipowasajili, Chama anabaki.
Mama, tumeona kwa mtandao wa Instagram kuna kina Rakimu wengi. Wewe unalizungumziaje kwanza?
Unajua mtu anaweza kafungua akaunti kwa kutumia jina la Rakim kwa uzuri, kwa ushabiki, lakini akalitumia vizuri. Sidhani kama kuna tatizo sana, lakini akawa anajulikana kwamba yeye ni shabiki, kwa sababu hata wao masuperstar wengi kuna akaunti nyingine ambazo sio wao. Lakini inakuwa changamoto pale ambapo labda ni mtu mzima alafu anaitumia vibaya akaunti ya mtoto. Let's say majibu kwa watu wengine, kwa hiyo mtu anaweza kahisi mtoto wangu ndo anamjibu, la kwanza. Lakini la pili, hata zile fursa Rakimu hapati kikubwa kwamba labda tunamuuza au apata hela, lakini kuna watu nyuma wa Rakimu ambao wanampenda Rakimu, umeelewa? Hata kama anapewa zawadi ya pipi, yani he deserve, kwa sababu ni kile ambacho amestahili yeye kupewa, mtu amejisikia kumpa, na ni ambacho Rakimu ata appreciate kile alichopewa. Hatujawahi kumuomba mtu. Kwa hiyo kuna kipindi hata ilitokea kuna mtu alikuwa anataka amtumie Rakimu begi, kuna alikuwa anataka amtumie raba, wakawa wanawasiliana na mtu ambaye ana wrong account, umeelewa? Na bahati mbaya nzuri, kama ni mtu mwema, yeye angeambia kwamba mimi ni shabiki tu wa Rakimu, lakini alikuwa anaweka appointment akavichukua hivyo vitu vya mtoto, mtu ambaye simfahamu kabisa. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba tulitangaza ile kwamba ile nyingine ni account fake ya Rakimu. Yes. Rakimu ana account moja tu ambayo ni 14 Rakimu.
Kwa hiyo ipi hiyo? 14 Rakimu.
Yes.
Rakimu, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba.
Kwa viongozi nasema wasiache Simba kamwe. Na pia kwa mashabiki nasema hivi, tuendelee kuwepo uwanjani au kuwa wengi mashabiki uwanjani, mashabiki wawe wengi uwanjani, ili tuendelee kuipa timu yetu matumaini, iwe kama tuna support ili washinde.
Bado unaendelea kumshawishi mama na yeye aje Simba?
Namshawishi lakini hataki we.
Asante sana. Mama, neno lako la mwisho?
Mimi napenda tu kusema kwamba watu wajue kama Rakimu yuko kwenye mikono salama. Rakimu ni mtoto ambaye ana umaarufu haujamfanya abadilike. Rakimu ni mtoto ambaye anasoma vizuri na anaenda madrasa, ni mtoto ambaye anaendelea na adabu zake. Na kikubwa ni kwamba ushabiki sio uadui. Hilo.
Asante sana.
Asante sana.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.